Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Say, beloved, I want to prosper in everything.
Hebu soma kwa sauti, sema mambo yote.
Mambo yote.
Anasema ufanikiwe katika mambo yote.
Let you prosper in everything.
Kama ni kwenye elimu ufanikiwe.
If in education, let you prosper.
Kama ni kwenye ndoa ufanikiwe.
In marriage, let you prosper.
Kama ni kwenye huduma ufanikiwe.
In ministry, let you prosper.
Kama ni kwenye masomo ufanikiwe.
In studies, let you prosper.
Anasema ufanikiwe katika mambo yote.
He says prosper in everything.
Alafu anasema na kuwa na afya yako.
And he said again, in having good health,
Utakuja kugundua ya kwamba mafanikio yoyote unayoyapata
you'll come to know that any success you receive,
wakati afya yako imeshambuliwa hayana maana.
when your health is attacked, that's meaningless.
Utajiri wa kwanza Mungu anaokupa ni kuwa mzima.
The riches, the first rich God give you to you is to be healthy.
Jumapili nilikuwa naombea wagonjwa, mliona wale wagonjwa?
On Sunday, I prayed for the sick. You saw them.
Ni rahisi sana
It's very simple
kuona ni kitu cha kawaida wewe kuwa mzima hivyo ulivyo,
to see that it's normal for you to be healthy the way you are.
lakini ni muujiza upitao kawaida
But it's a miracle beyond measure.
na ni baraka ipitayo kawaida.
And this is extraordinary blessing.
Baraka ya kwanza na mafanikio ya kwanza si tu fedha na mali, ni namna ambavyo mwili wako ni mzima na afya ulionayo.
The first blessing is not just riches, but your health, your body, your flesh to be healthy.
In fact, niliwahi kuambia kiwango cha juu cha shetani kushambulia watu, anashambulia afya.
Kwa kweli, I once told you the highest level of Satan attacking men is attacking their health.
Alipoanza kumshambulia Ayubu, alishambulia kila kitu Ayubu alichokuwa nacho.
When he started attacking Job, he attacked everything Job had.
Lakini mwisho anamwambia Mungu, mtu atatoa kila alichonacho kwa ajili ya afya yake.
But eventually he told God, a man can give everything for his health.
So anasema Gayo afanikiwe katika mambo yote
So he said, Gaius have to succeed in everything
na kuwa na afya yake.
and to have good health.
Lakini sheria anayoionyesha hapa ni ajabu sana.
But the principle or the law shown there,
Anasema ili hayo yatokee
in order for the things to happen,
inategemeana na namna gani roho yako imefanikiwa.
it depends on how your soul has succeeded.
Kama vile roho yako
Just as your soul prospers.
ifanikiwavyo. Tatizo la watu wa sasa hivi wanahitaji sana wafanikiwe katika mwili wa damu na nyama, alafu wamezarau roho zao.
The problem of people of today, they want to succeed in the flesh and blood while they have relegated their souls.
Roho.
Their souls.
Nikukumbushe tu ya kwamba ukiiacha hii dunia,
Let me remind you that when you leave this world,
rafiki atakayeambatana na wewe
the friend that will accompany you
ni roho ulio nayo.
is only your soul.
Not this body, you know.
Wala sio mwili huu.
Mtu mmoja alikuwa anatoa mfano akasema, alitoa hadithi akasema, kulikuwa na mfalme mmoja ana wake wanne na kila mke alikuwa anampenda.
One man gave illustration saying, he gave a story and saying, there was one king, 3 wives, had 4 wives, and he loved every woman.
Nisikilize, mke wa mwisho ndo alikuwa anapendwa zaidi, maana ni binti binti.
The last wife was more loved because she was young.
Ikafika mahali
It came a point
yule mfalme anakaribia kufa,
that king was about to die.
akaangalia akasema, nakufaje na mwachaje huyu mrembo huyu?
He looked around and said, how can I die and leave my beloved?
Ikabidi amuombe, naomba tufe wote.
So he asked, let us die together.
Najua umecheka maana haiwezekani.
I know you can laugh because it's not possible.
Watu wengi tunawapenda, tukishawazika makaburini wala hatuangalii nyuma.
Many people love, but after we bury them, we don't turn around.
Anaambia bana, naomba ikiwezekana bana tuzikwe wote bwana.
He said, if it's possible, let us be buried together.
Mke mdogo akamwambia, sikiliza, kwa taarifa yako, ukifa tu naolewa tena.
The young wife said, listen, for your information, when you die, I remarry.
Haiwezekani kabisa mimi
It's not possible for me
nikafa na wewe, nilivyo mrembo hivi, nilivyo mzuri hivi, nilivyo jinsi nilivyo, haiwezekani.
to die with you. The way beautiful I am, the way nice I am, the way I am, it's not possible.
Akaenda kwa mke wa pili.
So he went to the second wife.
Sasa anaanzia wa chini, anakuja
He began from the youngest to the second.
anafuata huyo mwingine anayefuata.
He goes to the second.
Akamwambia naomba basi na wewe tuoane, tumeoana sasa tuzikwe wote bwana.
He says, I'm requesting you, let us, marry. Maybe now, let us be buried together.
Huyu mke mwingine akamwambia sikiliza, kwa taarifa yako, na wewe ukifa mimi ni mali ya mtu mwingine, sio mali yako kabisa kabisa.
The second wife said, for your information, and if you die, I am a property of another man. It's not your property. Completely. Completely.
Yule mke mmoja wa kwanza amenyamaza tu anaangalia.
The first wife was quiet, looking on.
Ndio maana Biblia inasema angalia usimtende ubaya mke wa ujana wako.
That's why the Bible says, don't deal with your wife of your youth.
Huyu mwingine alimwambia mimi nitaolewa na mtu mwingine, akiwa sasa mimi nitakuwa mali ya mtu mwingine complete.
She said, I will be a property of another person completely.
Yule mke wa kwanza akanyoosha mkono akasema naomba tufe wote.
The first wife raised her hand and said, let us die together.
Halafu yule jamaa akaanza kulia machozi.
And that man started crying.
Akamwambia mke wangu, mimi nilikuwa sijui unanipenda kiasi hicho.
He said, my wife, I didn't know you loved me this much.
Kiasi cha kukubali kufa na mimi.
To an extent you agreed to die with me.
Sasa maana yake ni nini?
Now, what does it mean?
Tuna mambo matatu kwenye haya maisha.
We have three things in this life.
Mke mdogo ni mwili tuliobeba.
The small wife is the body we carry.
Mke mdogo huyo.
The small wife, the young wife,
Huyo uliompiga wanja.
the one that you have applied wanja on,
Huyo aliyeshiba hapo alipo.
the one that is full.
Hakuna mtu atakwambia kitu kwa habari ya mke mdogo.
There is no one who will tell you anything about that small wife.
Na wakati mwingine mke mdogo atakufundisha kumdharau mke mkubwa.
Sometimes the small wife will teach you to despise the big wife.
Niende kanisani, umechoka leo.
Let me go to church. No, you're tired.
Mke mdogo anataka kupumzika.
The small wife wants to rest.
Huyu mke mdogo huyu hamna mahali utaenda naye.
This small wife, there's no place you'll go with her.
Hivyo hivyo ulivyo mrembo, kuna siku utaoza
Just the way you are beautiful, there's a day that you're going to rot and you'll not believe.
na hautaamini. Hivyo hivyo ulivyo handsome na mke mdogo wako uliye naye, kuna siku hatakuwa na nguvu tena.
Just the way you are handsome, with your small wife that you have, there is one day she will not have any power.
Matokeo yake ni nini?
What are the results?
Alikudanganya.
She deceived you.
Wakati ulikuwa unaishi naye, ulikuwa unafikiri ni mwaminifu sana.
While you are living with her, you are thinking that she was very faithful.
Mke wa pili huyu anayefuata ni yupi?
This is the second wife. Who is she?
Ni mali ulizonazo,
Are the properties that you have,
pesa na heshima ulionayo.
the money that you have and respect.
Kila ukipita namna hiyo unazikumbuka.
Anywhere that you pass, you remember them.
Nikupe tu siri, hadi hiyo gauni uliovaa kuna siku itakuwa ya mtu na hautaamini.
Let me give you a secret. Even that gown you wear, it will be somebody's property.
Yaani ukifa hadi suti uliovaa ni ya mtu.
The day you die, even the suit that you wear is somebody else's.
Okay, kwani umeenda kwenye 40 za wangapi wanasema leo tunaenda kugawa nguo za fulani?
How many times have you gone to the 40s of people, then they distribute their clothes?
Mke wa pili ni hizi mali na heshima tulizonazo. Mtu asikudanganye kwamba pengo lako halitazibika.
The second wife is the property and respect.
Na kuambia sasa hivi kuna meno ya nani? Ya bandia, usije ukadanganywa na mtu yoyote.
Cannot be lied by anyone.
Sasa siku pengo lako halizibiki. Angalia wenye mapengo leo kama wanayo, ndio utaelewa kama mapengo yanazibika au hayazibiki.
You understand whether they are going to be closed or not.
Mali walizonazo, vyote ulivyo navyo, hakika yake ukilala haviwi vya kwako tena, vinakuwa vya watu wengine.
The properties that they have, all that you have, surely when you sleep, they're not going to be yours anymore. There will be other people's properties.
Hakika yake, haijalishi wewe ni bilionea kiasi gani,
Surely. It doesn't matter you're a billionaire to what extent.
haijalishi una mali kiasi gani.
It doesn't matter how many properties you have.
In fact, even the dressing you dress, they will start to distribute to people.
Hata gauni ulioivaa wataanza kuigawa kwa watu wengine.
Huyu ataambiwa chukua hichi, huyu ataambiwa chukua hichi.
This one will be told, take this one. The other one, take this one.
Huwezi kuzikwa na hiyo gari ulionunua.
You cannot be buried with the car that you bought.
Huwezi kuzikwa na hiyo nyumba ya ghorofa uliojenga.
You cannot be buried with that mansion that you have.
Huwezi kuzikwa na cheo
You cannot be buried with that title that you have.
ulichonacho. Vyote hivyo vinakuwa mali ya mtu.
If all of these, there will be somebody else's.
Alafu namba tatu, mke mkubwa ni roho ulionayo.
And then number three, the big wife is the spirit that you have.
Ingawa haumjali,
Even though you do not care about it,
mpaka usukumwe,
until when you are pushed, you are pushed,
ulazimishwe, ufanyiwe hivi, ndio unafanya.
you are told this way.
Hata kanisani yamkini unakuja tu kwa sababu ni unakuja.
Even in church, you just come, just.
Lakini huyo ndio mke mwaminifu ambaye siku
But that is the faithful wife that when you sleep, the day that you are quiet,
ukinyamaza anaenda na wewe huko unapoenda. Mafanikio Ya kwanza ni uhai na afya ulionayo.
The first success you have.
Ukifikiri una mafanikio na hauna afya, sio uhai.
If you think you are successful and you do not have health,
Mafanikio ya kwanza
the first success
ni namna mikono yako miwili inafanya kazi,
is how your two hands are working, how your legs are working, and everything you have is working, is working.
miguu yako inafanya kazi, na kila ulichonacho kinafanya kazi.